Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza jambo la uongo mpaka akasema, wa innal abda la yakdhibu wa yataharra alkadhiba hatta yuktabu inda Allahi kadhaba, hakika mja ataongopa na atakuwa ni mwenye kung'ang'ania katika sala la kuongopa mpaka ataandikwa kwa Allah kwamba huyu ni muongo. Jambo hili ni jambo baya, jambo hili ni jambo lisilopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini madhara ya uongo na watu kutokuwa wa kweli katika miamala na kadha, mtu Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuslih lakum a'malakum, mkiwa wa kweli na mkasema neno sawa sawa, Allah atakutengenezeni mambo yenu, Allah atatengeneza shughuli zenu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Kuna madhambi mengi yanayosababishwa na mitikasi yetu ya hapa ulimwenguni, yanayosababishwa na kutaka au kutokutaka na kupenda kutokupenda, lakini madhambi haya hayawezi yakaondoka ikiwa bado tutabaki kuwa waongo na si wa kweli. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah atakusameheni madhambi yenu. Kwa katika swala ambayo tunatakiwa tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala ni swala la kusema maneno ya sawa sawa.